Barabara kabisa, mtazamaji na msikilizaji wa Roms Media, hujambo na karibu kwa habari zetu. Kwanza ni muhtasari wa habari unasomewa nami Robert Mutasi. Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imewataka wakulima wa eneo hili wawe makini wakati wanaenda kununua mbolea madukani, haswa huu msimu wa upanzi. Tume ya kuajiri walimu TSC imewaandikia barua walimu wakuu zaidi ya walimu 200 barua baada ya kugeuka sheria za Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, kuniradhi, Wizara ya Elimu ya kupunguza karo ya shule. Habari kamili. Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imewataka wakulima wawe makini wakati wananunua mbolea madukani, haswa huu msimu wa upanzi. Afisa mkuu wa kilimo katika kaunti hii Samuel Yego amesema hatua hii itawaepushia wakulima kuuziwa mbolea gushi. Hata hivyo, amesema kaunti hii haijaweka maduka ya kutosha kuuza pembejeo, lakini suala hilo linashughulikiwa. Na nikisonga mbele ni kwamba msikilizaji, TSC au tume ya kuajiri walimu maarufu kama TSC imewaandikia barua walimu wakuu 200 baada ya wao kukiuka sheria ya Wizara ya Elimu ya kupunguzwa kwa karo. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wazazi Nicholas Maiyo, baadhi ya shule zinatoza karo ya kiwango cha juu zaidi kuliko kile cha Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu kuniradhi. Hata hivyo, amewataka wazazi waripoti visa kama hivyo kwa chama cha walimu, chama cha wazazi ili hatua mwafaka ichukuliwe. Na ndo mwisho wa habari zetu za Roms Media. Zidi kuwa nami, usisahau kusubscribe kwani mchango wako ni muhimu sana.